Alexander TV for professional update.
Kama kawaida, mimi naitwa Mskamback FG na leo kwenye exclusive interview niko na WIZZY GANG Mr. Agachu CEO from After All Brand. Leo ni full my story. Oye, inakuaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Sure.
Ishi vipi?
Mungu kwanza ni.
Harakati Mungu kwanza, au sio?
I got you. Yeah, mafu ya.
Ah, mafu hii sana natoka nini ya mafu mafu
Yeah. Kama kawa. Ah, ndio hivyo hivyo mwanangu, najua ulimwengu ndio hivyo, yaani tunaishi kibingwa tu mafu mafu tu.
mafu mafu, au sio?
Yeah.
Siku hizi WIZZY GANG anaingia kanisani, kweli au uongo?
Siku hizi wizi
Anaingia kanisani,
hamna mwanangu.
haiwezekani,
Bado muda wangu bado.
muda wako bado.
Ukifika na mimi nitaokoka.
Ah, ukifika na utaokoka, au sio?
Muda wangu ukifika na mimi nitaokoka.
Yeah, lakini Franks anaingia kanisani vipi kuhusiana na yeye pia?
Sina kuambia muda wangu na mimi ukifika na mimi nitaingia kanisani.
Haujashawishika bado, au sio?
Yeah.
Okay? Na juzi kati hapa tulifanikiwa kupiga mastori na ni juzi kati ya wiki jana na Follow Bugatti Kapolo Matete akawa amezungumza kuwa sijui WIZZY GANG kwa yale maneno uliyotoaga kwa Dalton Gwiji, I mean anaitwa Mtumishi Majaliwa sasa hivi, unafahamu hilo? Eh? Unafahamu hilo?
Wewe unaifahamu hilo?
Anakuuliza, unafahamu hilo?
Ndio na mimi nakuuliza unaifahamu?
Yeah, sasa hivi anaitwa Mtumishi Majaliwa. So kuna maneno fulani kwenye exclusive uliopigaga na brother Alex Alk, ulizungumzaga maneno fulani kuwa msanii wao amepatwa na mapepo. Kwa kauli ile haikumwingiaga vizuri Follow. Kwa akazungumza WIZZY GANG aweze kujirudia kama itawezekana, aombe hata radhi. Kwako vipi? Inakuwaje? Imekaaje hiyo kitu?
Sema nini?
Yeah.
Mimi wizi naonekanaga kama mtukutu pale ambapo nikitoa kazi zangu.
Yeah.
Na naonekanaga tena mtukutu pale ambapo nikitoa maneno yangu ya shortcut.
Yeah.
Na siku zote mwanangu nakwambiaga ni heri maskini mema kuliko tajiri mbaya.
Au sio?
Sawa?
Yeah.
Mimi kwa sasa sipo tena kwa kuzungumzia wasanii wenzangu kwanza. Kwa sababu naona kama kupanda panda kwenye media kila muda kila muda naona kama inaboa sana.
Yeah.
Sawa? Amewaumbua hivi hapa yeye.
Nani?
Sasa amewaumbua yeye mtumishi Majaliwa hivi. Sasa amesema hivi.
Au sio?
Sasa hivi unatamani kabisa mimi niseme kitu gani? Maana nitakachokisema hapa tena ndio itakuwa tena eti wizi naye hapana. Sema nini?
Yeah.
Tuachane na mambo mengine twende kwa mambo ya muhimu.
Au sio?
Amewaumbua.
Ameumbua.
Yeah.
Kivipi hapa?
Sasa ametoa hotuba, sijui ndio anasema hotuba, sijui ndio ushuhuda, sijui.
Yeah.
Yeah. Vile alivyoviongea pale ni vitu ambavyo kwanza hata wewe kabisa hata sijui vilikuingiliaje kwanza wewe.
Ah, nikuulize wewe kwa sababu wewe ndo msanii mwenzake.
Mimi nakuuliza sasa wewe, si ndio nakuuliza?
Wewe ndo msanii mwenzake.
Na wewe ni mtu kama mimi, sawa?
Imekuingiaje? Yeah.
Msanii sio jina langu.
Yeah.
Mimi ni WIZZY GANG.
Aha.
Na wewe ni Amosi, sawa?
Yeah. Okay.
Afu ukiniuliza kama unavyonioji hapa hivi. Na mimi nina swali, naweza kukuuliza hata swali na ukajibu.
Au sio?
Ya, nakuuliza kile alichokifanya pale kabisa kwako ulijisikiaje?
Ah, ulize mashabiki nyinyi mjisikiaje kwa swala alilofanya Mtumishi Majaliwa, au sio?
Sema nini?
Yeah.
Ulimwengu ndio huu. Ndio maana niwaambia na mimi ikifika wakati nitaokoka.
Ila
Nitaingia kanisani ila bado.
bado.
Ya.
Hivi WIZZY GANG Mr. Gachu anaamini sana katika kazi na dawa.
Na
WIZZY GANG Mr. Agachu hivi anaamini sana katika kazi na dawa?
alikwambia Mungu kwanza, sawa?
Yeah.
Ila hata Mungu, hata tuseme vitabu vyetu vya zamani tudanganye eti kazi na dawa.
Mm.
Jilinde nami nitakulinda.
Yeah.
Ya, sema ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ya.
Kwa WIZZY GANG anaamini katika kazi na dawa,
Hii naamini.
au sio?
Hii.
Ah, mwamba huyu hapa anaamini katika kazi na dawa, Mr.
Mbona unacheka? Aya. So siamini katika kazi na dawa, naamini kwenye kazi kuna dawa.
Agachu, au sio? Aha. Kwenye kazi kuna dawa.
Yeah.
Ah, labda ungeweka wazi mashabiki wapate kuelewa hiyo,
Najua nishaongea, so sijifanye bingwa kuelimisha au kuwafungulia eti hiyo na hiyo sentence, hapana.
au sio?
Sema nini? Popote pale lazima kuwe na kidogo ya dawa.
Eh. Popote pale kidogo ya dawa nakubali hiyo.
Yeah. Ndio hivyo.
Okay? Na last week, yeah, last week Mtumishi Majaliwa alifanikiwa kutoa wanaita yani toba. Yeah, Wakristo tunaita hivyo, yeah, ushuhuda ya toba, kama toba fulani hivi Kwako ushuhuda ule umekuingiaje?
Ushuhuda. Ya kwanza niseme kwanza Mungu ambariki sana. So wanakuambiaga hata ukifa bila kutubu au ukifa umetubu, anasemaga una bahati sana, na ni watu wachache sana.
Yeah.
Yeah. Na amejielewa na nilipenda sema kuna vitu vingine sema vya kuweka chini. Sema alitaka aweke wazi ili kuwaomboa wenzake sasa.
Alitaka.
Yeye ashatoka pale.
Yeah.
Sawa. Sasa vile sasa kwa wale waliobaki pale sasa watawasikiaje kwanza, watawaonaje hapa mtaani akiwa anapita?
Okay.
Unaona? Hata akifika hata mtaani kwenu. Na hapo ndo wanasikia wao ushuhuda uliotolewa.
Yeah.
Lazima atakuwa na uoga fulani, mashaka ya.
Na mashaka fulani.
Sema tu Mungu ambariki bwana, amefanya kitu kizuri na azidi kuwa na wewe vile, kwa sababu kuna wengine sasa baada ya mwaka tena narudi.
Yeah. Yeah.
Kama sasa mimi nitaamini kitu kimoja, kama ameokoka avute zile zote picha ambazo alipiga za kiuni kwanza, afu ndo naamini ameokoka, avute zile picha zote zenye kwenye Facebook yake.
Afanyaje? Yeah.
Yeah. Afute au anapiga vitambaa nini au anaposti, so eti ameokoka na asema tu ndo hivyo tu.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Na jana kama sijakosea, True Music ilifanikiwa kuachia ngoma lao au goma lao iliyokwenda kwa jina la Ole Mwale. Dalton Gwiji yumo mule. Vipi? Unaweza kuzungumzia vipi ngoma ile?
Ndio maana nakwambia hivi.
Yeah.
Sasa ingekuwa ameokoka asingefanya vile. Ile ngoma niliicheki, labda ilikuwa ngoma ya zamani, labda walikuwa shashuti wameweka kando.
Yeah.
Sawa. Ni kama tuseme, si unajua unaweza ukawa hata na ngoma hata 7 nini umeziweka tu chini.
Yeah.
Ni wewe sawa kuchukua moja moja ni labda.
Yeah.
Yeah, lakini pale kabisa mimi kama mimi ningekuwa yeye ndo gwiji, ningeambia hapana. Yaani kama kuna kazi zangu kabisa niliachaga nafanya huko kabisa. Naomba kabisa kwa razi kabisa.
Yeah.
Na Mungu akiwepo hizo kazi msizipandishe.
Yeah. I see.
Kwa sababu kanisani sasa watamsikiaje sasa tena? Unajua kitu sasa?
Yeah.
Yeah, ndo akitaka kabisa akiona kabisa ameenda kwenye hiyo njia ya Mungu kwanza.
Yeah.
Afanye tu kazi ya moyo mmoja.
Yeah.
Hii ya ndo kama hivyo.
Au sio? Yeah.
Mara pengine anaweza kwenda kule kutafuta tu kiki tu ili mradi tu atembee. Lakini kama ameenda kule kwa sababu alipewa nani, unajua wanaotaka watu wa Mungu.
Afanya?
Waga anakuja
Wanaota wana maono.
wanaota wana ya maono ya, unaona kama alikuja kuoneshewa vitu kabisa eti aende kwenye njia ya kidini, ashike kwanza dini.
Yeah. Yeah.
Ila siwe eti ipo huku ipo huku, atakuja kujaribu ufeli ya.
Afe. Yeah. Okay. Labda mashabiki wangependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na Mr. WIZZY Gang. Mr. WIZZY Gang anaamini sana katika dawa na sio Mungu. So waweke wazi mashabiki na kuhusiana na swala la mtumishi Majaliwa.
Sema nini? Labda naona labda nataka kuchanganya hapo.
Yeah.
Mimi namwamini Mungu yupo, sawa?
Yeah,
Na ndio maana nilimwambia hivi, kazi na dawa.
kazi na dawa.
Ila so dawa wage nasaidia na Mungu anasaidia. Ila nisijifanye eti nipo kwenye dawa, pana. Labda unashindwa kunielewa hapo unavyosema nikisema kazi na dawa. Yeah. Ila kwa mtumishi Majaliwa aendelee amtumikie kwanza Mungu.
Yeah.
Yeah.
See.
Apambane pale nini?
Yeah. Kabisa.
Hatujajua ya kesho, Mungu ndo anapanga yani. Yeah.
Yeah, Mungu kwanza.
Wapo wangapi walioanza kabisa lakini hawakwenda kule?
Yeah.
Ni yeye na huyu mwingine Komando wa Yesu. Nani si ABK naye alikuwa anaimba muziki kama wa kwetu.
Nani?
ABK huyu kwa sasa anaitwa Komando wa Yesu.
Yeah.
Hivi poda hivi.
Okay.
Na waliendaga kitambo sana unaona.
Yeah.
Naye kwa nini amezamiria kabisa. Hadi hivi kabisa kwa na miaka anaimba gospel tu nini zile.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Naye kama vile kabisa azamirie tu huko tu fresh tu.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali. Kama kawaida mimi naitwa Muskambek I for jina leo kwenye exclusive interview. Niko na WIZZY Gang Mr. Agaju, au sio bwana? Leo ni mastori kibao. Okay? Kwa sasa hivi tumemwona Boss the Boss Juma Mboto hayupo tena kambini. Unahisi baada ya Juma Mboto kwenda ni vitu gani After All Brand itapungukiwa?
Hakuna chochote.
Yeah.
Maana kabla hajafika huku tulikuwa bado tupo fresh tu.
Yeah. Okay.
Na Pengine unafikiri labda Juma Mboto pekee ndo meneja au bosi wa After Brand.
Yeah.
Tunao zaidi ya 9 pale.
Au sio?
Yeah. Na ndio maana hata kipindi amekuja huku After ilikuwa bado ipo tu.
Yeah.
Na ataenda bado tutakuwa tupo hivi hivi.
Yeah.
Yeah, ndo kama hiyo.
Tuliwazoea After All Brand baada ya Juma Mboto, yani baada ya uwepo wake hapa ilikuwa After All Brand mwendo wa bata starehe kwa wingi. Lakini sasa hivi naona kila mtu anatembea kivyake vyake, kwa maana tulikuwa tushazoea akiwepo Juma Mboto tunamuona Ratoni, tunamuona Wizzy Gang, Junda Boy, Just Kidayo. So sasa hivi ishakuwa kila mtu kivyake, yani hatuelewi. Ndo tungependa ueleweshe mashabiki kuhusiana na hilo swala.
Sema nini?
Yeah.
Ndio maana nakwambia kabla ya yeye najua tulikuwa tunaishi hivi tu.
Yeah.
Na hata mfano niseme Alexander hata akirudi kule lazima akiwa na moyo wa kuwatoa out atakuwa anawatoa.
Yeah. Yeah.
Na lazima utakuwa unatembea naye, ni mtu wenu.
Yeah.
Sasa mtamtengaje?
Okay.
Ha? Sema tu ndio hivyo, ameondoka huku. So huku ni kweli alitokea huku kwenda Marekani, akaja kutuangalia, amerudi kwa tungembandamana.
Yeah. Hmm?
Ha? Hapana, anasema sasa hapa ni mtu sasa. Ni muda si wa sisi wasanii kutulia, tujue tunafanyaje.
Yeah.
Yeah.
I was,
Na jana ambapo tulitembea wote. Na kila siku tulikuwa tunatembea, kile nilikwambia unipigia simu nilikwambia niko wapi, si maskani.
yeah. Yeah.
Yeah.
Umechill leo.
Nimechili. Na waga na chili, sema tu kuna mambo mengi sana. Hivi nikitoka hapa naenda msibani sehemu fulani hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo muda sasa niyo na yani lazima tu tunatembea na maratoni wa nani wa nani, hapana. Kuna muda mwingine natakiwa tutembee.
Yeah.
Na hata tukiwasiliana kwenye simu au vipi, umeamkaje fresh, amani amani mwanangu. Sema media nitakucheki tuonane.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hivi After All Brand kwa siku au kwa wiki inakuwaga inachukua muda gani wa mazoezi? I mean siku ngapi au masaa mangapi ya mazoezi?
Sema sisi waga tunaga ule muda wetu wa kukaa sana mazoezi. Waga tunapana idea kwenye grupu, sawa.
Yeah.
Kama ni kesho studio tunakutana kule unyama.
Au sio?
Yeah.
Hakuna cha zoezi.
Yeah, zoezi pale sasa kuna zoezi gani wote wanaweza?
Yeah.
Mimi naweza, wenyewe wanaweza.
Au sio? Nakubali sana hiyo.
Wanaofanya mazoezi na hao watobwe hawajui kitu.
Watobwe, watoto.
Yeah. Watoto wadogo wadogo anaga vyanzo siku zote. Yeah.
Nakubali sana. Okay, labda kuna lolote la kushare pamoja na mashabiki wako pamoja na mashabiki wa After All Brand.
Nawapenda sana. Yo.
Yeah.
Sema suni tu wakae kwenye mkao kusubiri video ya Mafu nakuja, na baada ya Mafu kuna kazi kubwa inakuja hapo, tutatangazia tu, wakae tu hivyo hivyo yao.
Au sio?
Ya, ila siku zote nakwambia mobali moko abumi mkoi.
Yeah.
Itabaki kuwa hapa hapa hivi.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo tulifanikiwa kupiga mastori mwingi sana na Wizzy Gang Mr. Agacho, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu P Chen. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.